Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya hisia zako na unavyotumia pesa kuliko akili yako na unavyotumia pesa. Ndio maana kiakili unaweza ukapanga mipango mingi sana kwamba nikipata pesa nitafanya 1 2 3, lakini ghafla unashangaa kuna hisia ambazo zinajitokeza baadaye ukishazipata zile pesa mkononi, mpaka unazitumia, mpaka unajiuliza hivi, mbona sikupanga kuzitumia namna hii? Sasa wakati wote ule unapopata pesa, kuna hisia za aina nne ambazo unatakiwa uzikabili. Ukiweza kuzishinda hizo, basi kwenye matumizi yako ya pesa utakuwa na nidhamu na utafanikiwa kwa haraka sana kifedha. Hisia ya kwanza kabisa ya kifedha ni ile inayosema kutaka kujionyesha umefanikiwa. Hii ni hisia inayoambatana na kupata pesa. Watu wengi wakishapata pesa, cha kwanza kuna ile sense, kuna ile hali ya kutaka kuonyesha watu kwamba una hela. Ndio maana unakuta mtu akipata pesa anaanza kununua vitu ambavyo havihitaji, anaanza kununua vitu au kufanya vitu vya kuonyesha kwa watu kama ana pesa. Ukianza kuona kwamba hii hisia imekushinda, manake huwezi kuja kuwa na matumizi mazuri ya pesa. Kwa wakati wote lazima upambane nayo hisia kwamba hapana, pesa ninayo, lakini sitaki kujua mtu kama nina pesa, sitaki kuonyesha watu kama nina pesa. Ukiweza kuishinda hisia, utakuwa umeshinda kitu kikubwa sana katika nidhamu yako ya matumizi ya pesa. Wengi ambao hisia imewaendesha wameishia kununua vitu ambavyo hawakuvihitaji na walijilaumu baadaye kwamba walitumia pesa katika namna ambayo haikuwa na faida yote ile katika maisha yao. Jambo la pili au hisia ya pili ni ile ambayo inasema zitakuja nyingine soon. Yaani hisia ambayo inakuonyesha nimepata pesa leo, lakini kwa namna fulani kama nimepata hii, kesho pia itakuja. Unakuta kama mfanyakazi anasema kama hii hela si ya mwezi huu, mwezi ujao pia na mshahara mwingine. Kwa anaitumia ile vibaya. Au amefanya biashara leo si nimeuza, kesho pia nitauza. Tunaitaga mara nyingi ni matarajio ya kidalali. Kwamba leo nimepata mtu, kesho pia nitapata. Leo nimepata, kesho nitapata. Ukiwa na hisia hizo kwamba pesa zipo ninakuja, bila kujua kwamba umri wako unaenda, na kwenye pesa ukichelewa kuwekeza na kuzizalisha mapema, manake zitachelewa zaidi kukuzalishia kule baadaye. Kwa hiyo hisia hii ukiruhusu itawale akili yako, wewe ni mtu ambaye utapata shida sana kwenye matumizi yako ya pesa. Kwa kila pesa unayoitumia, fikra yako inatakiwa kuambia kwamba hakuna nyingine itakayokuja karibuni, ili utengeneze nidhamu kubwa kwenye ile ambayo umepata mkononi